Bwana Yesu asifiwe, watu wa King'ori. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametuleta kwa pamoja. Mungu awabariki sana. Na nichukue nafasi hii pia kusema mkutano huu ni mkutano wa semina ambao Mungu ameuandaa mwenyewe, na ratiba yake itakaa kama Mungu anavyotaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tafadhali kila mtu aelewe hivyo na ajue kabisa kwamba lengo letu kuwepo hapa si kitu kingine chochote, ni juu ya Mungu kusema na maisha yetu na kile ambacho amekusudia kusema, basi tunakuja kusikiliza. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Nayezungumza pamoja na wewe ni ndugu yako mchungaji Elibariki Sumbe. Amina. Tuko tayari watu wa King'ori, tuko tayari, tuko tayari kulisikiliza neno la Mungu. Hebu nipungie mkono wako kama uko tayari. Punga ka mkono kako kabisa kabaraka. Haleluya. Na ninaomba tu uwe huru, maana hapa ni mkutano wa Mungu. Naomba tu uwe huru. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kulinena neno la Mungu tu. Kwa hiyo ukija hapa haijalishi ni dini gani, na mimi ya kwangu sitaitaja, ili julikane tuko hapa kwa ajili ya Mungu. Sema amina kama unanielewa. Namshukuru Mungu kwa kunirudisha katika viwanja hivi, katika eneo la King'ori. Watu wa King'ori mnapendwa sana na Mungu kabisa. Mungu anawapenda sana, ndio maana akaturudisha. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa kuwa leo ni siku ya ufunguzi, ninaomba niende moja kwa moja nilete neno la Mungu, na tutakwenda katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12. Tutaanzia hapo. Biblia imeandika inasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni inyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sema amina. Na nitaongeza katika kitabu cha, nitaongeza kusoma kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari ule wa 20 na 22. Biblia inasema, unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni, masikio yake ya wazi lakini hasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake, akaitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ndugu zangu, kama alivyosema, nimesoma neno hili la Mungu, na ndio siku ya kwanza kati ya siku tatu ambazo ziko mbele yetu. Kesho na kesho kutwa ndio tutamaliza. Nimesimama hapa kulileta kusudi la Mungu. Mungu ndio aliyetuumba sisi, na lengo la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili mwanadamu akae maisha ambayo Mungu alitaka akae hivyo.
Aishi maisha ambayo Mungu alitaka aishi hivyo. Afanikiwe, awe na uzima, maisha yake yamtukuze Mungu, Mungu ajulikane duniani. Ndio maana Yesu alifundisha mahali fulani wakati akiwa na wanafunzi wake katika mwili wa damu na nyama, akawaambia wanafunzi wake maneno haya: mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike kama yanavyofanyika mbinguni, yafanyike na duniani. Ndiyo tunaona mawazo ya Mungu tangu mwanzo kumuumba mwanadamu, anataka atukuzwe duniani, anataka watu wakae vizuri, anataka mapenzi yake kama yanavyofanyika mbinguni yafanyike na wapi? Na duniani. Sasa mapenzi ya Mungu ni watu kuwa salama. Mapenzi ya Mungu ni watu kupendana. Mapenzi ya Mungu ni watu kumcha yeye Mungu. Ndio makusudi yake ambayo Yesu aliyafunua wakati anafundisha wanafunzi wake juu ya kusali. Ndiyo. Sasa tunapokwenda kujifunza juu ya ujumbe wa kurudisha haki yako, kama unaandika kurudisha haki yako baada ya vita, kurudisha haki yako. Kitabu cha Isaya kimenena maneno hayo. Sema watu hawa ni watu walioibiwa, wamefungwa, wamewekwa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo. Mwishoni hapa sema hakuna mtu wa kuokoa na wala hakuna asemaye nini? Rudisha. Kwa hiyo semina ya mkutano huu ni kukurudishia hatima yako. Mkutano wa semina hii ni kukurudishia nini? Hatima ya mtu inarudishwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Na ikisharudishwa hatima ya mtu, hatima ya boma, hatima ya familia ikisharudishwa, ndiyo hata kama nani akatae, lazima maisha yatakwenda kama Mungu alivyotaka. Kwa sababu vita vilianza kwa kupigwa mbinguni. Shetani alipogeuka, alipotaka kumpindua Mungu, hajui yeye kwamba ni kiumbe, na akashawishi robo tatu ya malaika, alafu akawashawishi ili awe kinyume na Mungu. Alipigwa, aliachwa. Na kama alipigwa akashushwa duniani, Mungu hajatosha tu, hata kama amesema kungekuwa na wokovu mbinguni, na pia yule yule Mungu aliyempiga akamshusha huku duniani, Mungu yule yule hajasinzia, hajalala, anamfuatilia. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kwa jinsi ya mwili, akapitia msalabani, lengo kuwapa wanadamu watumishi wake kibali cha kuendelea kumuondoa shetani ili mapenzi na mipango ya Mungu iweze kutimia duniani kwa uumbaji wake. Ndio maana tuko mahali hapa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tuko mahali hapa. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu leo ni ufunguzi, ni vizuri tu kanisikiliza kwa makini. Ninajua miaka miwili iliyopita nilikuwa hapa kwenye vile viwanja vya hapo chini, mahali ambapo sasa naona kuna soko, na nimerudishwa hapa na hapa na hapa. Kipindi cha nyuma tulikujaga kuvunja laana. Mungu alinituma kwa ajili ya kuja kuvunja laana, lakini akaweka kituo cha King'ori kuwa kama eneo lango la Meru yote ivunjiwe laana. Na yale Mungu aliyoyatangaza yakatokea. Yalitokea, yajatokea? Kama yametokea, Mungu hasinzia, anafuatilia vitu vyake. Jina la Bwana libarikiwe. Meru hawajajua mahali hapa. Kwa sababu hiyo Mungu ameweka kitu cha tofauti kwenye ulimwengu wa roho kufuatilia wa Meru ama kufuatilia anga la Meru. Na kila anayekaa kwenye anga, haijalishi ni Meru au sio Meru, kila anayekaa kwenye ile anga Mungu ana mawazo mema ili afanikiwe. Haleluya. Na watu wakifanikiwa Mungu anainuliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo adui zamani watu walikuwa na balaa kweli. Yaani laana ni kitu kibaya hisi.
Laana, laana, laana inajua kutafuna. Laana inaharibu, laana inaibia watu kila kitu. Inaiba hata aseti zako, inaiba mpaka hata mindset yako inaibiwa. Akili zako zinaibiwa. Laana ni kitu kibaya. Na inapokuwa namna hii ndio nakuta wachawi na waganga ndio wanakuwa na nguvu. Lakini nakwambia wameshushwa na Mungu analeta mpaka anarekebisha na mazingira, nakwambia, oh, ninakuombea maisha marefu ili uone neema ya Mungu tunapoendelea kwenda, ujue Mungu amekupenda upendeleo. Unajua tunapoongea, kwa sababu mwanadamu huyu aliyesimama anaitwa Sumbe, amesimama hapa, unaweza usielewe sana sana sana, utaanza ametokea dini gani? Si labda anatafuta tu kutushawishi tuende kwenye dini yake. Yaani hayo ndio ambayo yanakusumbua. Mimi nataka nikwambie, yaambia haya mawazo, wewe ni muongo, ondoka ndani yangu. Mimi nataka nimsikilize Mungu kupitia kinywa cha huyu mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Laana inaharibuki mpaka fahamu za watu. Lakini asante Mungu ambaye amekumbuka Meru. Na leo ananirudisha si mara ya ngapi hapa. Unajua ingekuwa ni uchaguzi wangu mimi siwezi kuja. Labda niwe nimeandaliwa mkutano na wachungaji, wakae labda mmoja wachungaji. Na niliwaambiaga wako hapa. Niliwaambia mkiandaa mkutano wa watumishi, mimi nitakuja. Si nilisemaga hivyo watumishi wa Mungu? Wako na viongozi wangu wakubwa wako hapa. Kabisa. Hawa ni watu wa mafuta. Mungu amewapa wito maeneo haya kabisa, na wamesaidia roho za watu nyingi sana. Na kama angekuwa ni mkutano tu ambao wameungana wachungaji, basi na mimi ningekuja kutambulishwa kama mchungaji wa dini ipi, na tukajipanga kabisa, na kila mtu anajua hawa ni wa dini fulani, wa dini fulani. Hey, sawa. Lakini wito wangu ni tofauti napoagizwa na Mungu. Ninaenda kwa sababu Mungu amenielekeza kufanya kitu fulani kwa ajili ya watu wa mahali hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo niko mahali hapa kwa ajili hiyo. Biblia inaambia vita vilipiganwa mbinguni. Shetani ambaye aliitwa yule joka akapigwa, akashushwa duniani. Sasa aliposhushwa, lengo lake anataka naye anatafutaga amiliki, anatafutaga atawale, ashike anga, ashike wanadamu, aachilie mateso. Mwishoni wamlaumu Mungu, waseme kama vile Mungu kama yupo mbona hajatusaidia moja mbili. Lakini asante Mungu ambaye halali wala asinzii. Leo na sisi watumishi wake tuko mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa leo nitataja mambo machache kama sehemu ya ufunguzi na kazi ambayo adui ameachilia ama mabaki ambayo bado anajiseti seti navyo, ambayo wiki hii vitaondolewa, anga litakasike, watu wa Mungu wafanikiwe, na mauti ziondoke na laana ziondoke za kila namna. Kwa hiyo nitayatangaza haya. Elewa, shetani anatafuta kumiliki mahali na Mungu naye anatafuta kumiliki mahali. Kwa kuwa laana imeondoka Meru, naposema Meru namaanisha anga. Kila kabila lina mahali pake na anga lake. Anga lake ndio linaamua hatima ya lile kabila. Kwa shetani akitaka kutawala, anatawalaga anga. Akitawala anga, matokeo yake utaona watu wale jinsi gani ama wanatawaliwa ama nguvu gani ambayo inaweza kuwaendesha ama kuwasumbua. Ndio maana ilipotawaliwa anga na ile laana iliyokuwa ina sababu miaka ya nyuma, ilikuwa ikionekana mahali Arusha nzima, watu wa kanda hii ambao ni Wameru ndio wananywesha watu maziwa, si ni kweli? Wanatoka asubuhi, wana biashara nzuri, mahoteli yote, vioski vyote wanapata maziwa mengi kutoka Meru. Kama sehemu zingine wanafuga, lakini ni kwa sehemu ndogo sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kwa sababu ilikuwa kuna laana, ilikuwa majina hata yamebadilika. Ukikasirika kidogo tu, ukigoana mtu, hata kama sio Meru, sema una hasira kama ya Meru.
Ulisikiaga hiyo? Mpaka Wameru wasema mahali walipo hawataki kujitambulisha kama wewe ni Mmeru. Wakiona mtu wasema wewe ni Mmeruni. Ukiona unauzwa hata maziwa, wewe ni mza maziwa, wewe Mmeruni. Yaani kama kituko fulani. Lakini tangu tumevunja hiyo laana, umesikiaga hiyo kitu? Umesikia? Sisi wote ni mashahidi. Umesikiaga hiyo kitu? Leo Meru wanaheshimika. Na kama wanaheshimika, Mungu anaendelea kuboresha kusiwepo na uchafu wowote tena juu ya Meru. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akawa ananiambia vitu vifuatavyo. Wachawi wote ambao kazi yao katika hili anga. Ndio maana mimi sipendagu, mimi nadiligi na wachawi na waganga na laana za kila namna zilizofunga wana wa Mungu. Nimepewa hayo mamlaka na Mungu juu ya kuzimu, mbinu zote za kuzimu. Nimepewa hayo mamlaka. Ndio maana mahali popote ambapo adui ameshika kupitia anga, labda wachawi, labda waganga, labda za laana, za umaskini, Mungu ananituma kila mahali, iwe ni Tanzania ama nje ya Tanzania. Awe amekalia maanga, maana akikalia anga hata makanisa yanakandamizwa. Sasa Mungu anachosema, anamuinua Sumbe, anaenda kusimama kwenye viwanja, na tunapotangaza mpaka siku ya tatu makanisa nayo yanaachiliwa. Kwa lazima ujue Sumbe ameitiwa nini, hilo litakusaidia sana. Sasa ninapoitwa, ninapoelewa, ninapopelekwa, nimejipambanua, naelewa. Lakini nirudi kama sina, sijatumwa, kama sijaagizwa mahali, nikienda na mimi natangaza dini yangu. Naenda mahali na nena neno la baraka na mimi natangaza dini yangu. Maana natambulika na serikali kwa sababu na dini yako. Na dini inasajiliwa na serikali. Si ni sawa, si sawa? Lakini kuna kuagizwa kama mtumishi mahali kwa ajili ya wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wako wachawi kwenye anga la Meru. Na wale wako saba. Makomando wale ambao walishasainiwa na shetani wako saba, ambao wametawala anga la Meru. Wakati tulipokuwa tunavunja laana na baadaye wakati tuliporudi kwa ajili ya uponyaji, niliombea ardhi na nikatangaza yale ambayo Mungu alitaka kufanya. Mungu akaponya ardhi. Alipoponya ardhi, ndio maana mazingira yanarudi kama Mungu anavyotaka. Na yameanza mwaka, utaona na mwakani mvua itanyesha nyingi zaidi kama mwaka huu. Mtu aliyokaa karibu na mkondo wa mto ataondoka mwenyewe. Mungu anarudisha yale mazingira. Unajua kuna watu waliosomea mazingira ambao kwenye serikali yetu wanatufundisha watu kupanda miti. Unajua Mungu awabariki bana, wamefanya sehemu yao, lakini Mungu ni mkuu wa mazingira, anakuja mwenyewe namna ya kuyatengeneza mazingira ya nchi yetu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Sasa kuna wakuu wachawi kwenye anga ambao wao wana kazi moja tu, wanaachiliwa ili waharibu. Unajua Mungu anaandaga kizazi na wao wanatafutaga kuharibu kizazi. Kwa hiyo wachawi kazi yao hawa ni kukamata rika la vijana, ili vijana wawe na ulevi, uvutaji bangi. Kwa hiyo wana sekta hiyo, wanataka kuharibu namna hiyo, maana wakiharibu wameharibu nguvu kazi. Kwa hiyo wanafanya namna hiyo, vijana wawe wavuta bangi. Kazi kwenye anga wanataka kuwakandamiza vijana. Alafu kwenye ardhi kwa kibinadamu, wengine wachawi wanatembea hata kuwapa, basi kwenye pombe wananuizia maneno yao. Wengine wanaweka hata vitu vyao huko ili vijana waharibikiwe ufahamu. Bwana akaniambia Pindi ile palipokuja mara ya pili tuliomba, wachawi wengine walikufa na wengine wakakimbia. Nataka niseme hivi, nakuja kuwamalizia kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Wewe ngoja nikwambie, Yesu anapokuja kama Bwana wa vita, haji kama mchungaji mwema. Anakuja kama Bwana wa vita. Kama ni Bwana wa vita, maana yake yeye ndiyo mpiganaji. Atatumia kinywa cha mtumishi wake, lakini nakwambia hivi, wataondoka moja baada ya mwingine, wote saba, labda wajisalimishe kwa watumishi wa Mungu kwa njia ya wokovu. Haleluya. Na walijaribu kujitahidi, wamejitahidi sana. Mmoja amefukia kichwa cha mbuzi akalaani, akasema huyo mtu alikuja kutusema sema hapa. Bwana akanikutanisha kwenye ulimwengu wa roho, ambaye alikuja kusema sema, hey, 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 hey. Wakachinja mbuzi yao huko, wakaja wakashindilia kichwa. Sema hawatakuja hapa. Wao wanapingaga maendeleo. Hata serikali ikipanga, wao wananena sema hakuna maendeleo. Yaani wanataka kurudisha ile laana. Poleni. Laana imeshaondoka, hawezi kurudisha laana. Maendeleo yatakuwepo King'ori, maendeleo yatakuwepo Meru, maendeleo yatakuwepo kanisani, maendeleo yatakuwepo kwa watu wa Mungu walio hai. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako wana balaa blue. Mwisho wao umefika. Hawatarithisha watoto wao uchawi. Hawatarithisha watoto wao nini? Wala uganga. Kizazi kilichopo kitabaki kustawi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Na wengine wametegea mitego ili wawakosanishe na wazazi wao. Vijana wakosane na nani? Na wazazi wao. Na wana target moja tu. Kwa sababu anatengenezewa roho ambaye anakuwa mkatili. Haambiliki. Hata akikalishwa vikao na wazee, kalishwa vikao na watumishi, hawataki. Kwa nini? Ile roho inanena juu ya vijana kuwaharibu. Kwa hiyo target yao hawataki wazee ama wazazi wao wawatii wazazi wao. Sasa wanapokataa kutii wazazi wao, shetani amesomaga Biblia. Anajua usipowatii wazazi wako utapata laana. Ni sawa si sawa? Mheshimu baba na mama yako ili siku zako ziwe nyingi, ziongezewe duniani. Si sawa? Amlaanie babaye na mamaye kufa na afe. Biblia inasema katika kitabu Mathayo 15. Si ni sawa? Kwa hiyo shetani anajua akiwatengenezea ishu ya kukosana na wazazi wao, basi itafika mahali wazazi watatamka maneno mabaya juu ya kijana, alafu apata laana. Na target yao moja tu, wakipata laana wale vijana, kwa sababu shetani amewakamata, wakipata ile laana ya wazazi, maana yake nini? Wanaharibu msingi wa lile boma. Hilo boma halitaendelea, maana wale wazee walikuwa wanategemea uzao wa wale watoto wao. Sasa wale watoto wao wamekataa, wameharibiwa na nguvu ya kichawi. Sasa matokeo yake wazee wanakwenda kumaliza uzee, na yeye kijana naye anaharibika. Haya, msingi wa boma uko wapi? Kwisha. Ndio target anayelenga. Tutamharibu shetani, ataachilia wale vijana. Hata kama sasa wanavuta bangi, wataziacha wenyewe. Hata kama sasa watii wazazi, watarudishwa wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wachawi waliopewa hiyo kazi, tutaharibu hiyo nguvu yao. Sema amina kama unanielewa. Ndio kazi ambayo wamepewa na kuzimu. Wamepewa kazi yenu wenyewe ni kuharibu vijana. Na Bwana akaniambia mimi ni Mungu nisiyejichanganya. Nilikutuma Meru, saa ya aibu, saa ya watu ambao walikuwa wanakukataa, saa ambayo watu walikuwa na doubt, wanasema huyu ni Mungu ama ni anajinua kwa dini yake. Lakini baada ya kuja kuyatangaza, watu wakamuona Mungu katika hali ya uhalisia. Na mimi nimerudi hapa kuja kuwamaliza wote ambao shetani aliwainua katika ulimwengu wa roho, wanaoitwa wachawi. Na mbinu zao waliozitengeneza zimeshindikana. Na waliofukia mbuzi na ukanilani wakasema hata kaa rudi hapa. Oh, Sumbe amerudi, yuko mahali hapa kwa jina la Yesu. Sema amina. Kama walizuiaga wengine, sikiliza, si kila mtu aliyeweza kumzuia Musa, si kila mtu aliyeweza kumzuia Elia. Wangeweza kuwazuia lakini sio Elia. Wangeweza kuwazuia lakini sio kumzuia Musa. Sema amina kama unanielewa. Aliyefanya tambiko hilo kuja kuchinja mbuzi, akaja kuweka kichwa. Mkono ule hautapona, utaumwa Huo mkono hata kama umejificha utagundulika tu. Watu watajua. Maana watu wa rohoni wako. Anga linafunguka, watu wanaona katika roho. Sema amina, sema amina, sema amina. Mkono utakusumbua my friend, hautapona. Tapiga kila x-ray, hawezi kupona. Ndipo atajua Mungu amekupinga, maana yeye anaishi milele, wewe ni kiumbe usioishi kimilele. Kazi nyingine, sema kazi nyingine ya hao wachawi. Kazi ya hao wachawi, wanaume wanafanya hivi na wanawake. Na wachawi hao si saba, wengine wanawake wana idara nyingine. Wao kazi yao wanawafunga mabinti wa kike, wawe wameolewa au bado hawajaolewa, wanawafunga. Kwa nini? Mabinti wote ama wanawake wote vijana wanajua wakishaolewa wao huwa watunzaga sana wazazi wao. Binti yoyote akiolewa huwa hamsahau mama yake. Ni kweli si kweli? Hata kama maisha hajakaa vizuri, lakini atachukua chochote tu anakimbiza kwa mama yake, kwa sababu anajua amemlea. Kwa hiyo anasema wanawafunga na hao mabinti, wanawafunga na hao wanawake vijana, ili wale wazazi wasipate msaada kupitia kwao. Wanawazuilia baraka zao. Hizo mbinu zao zitaharibika. Sema amina. Hawataweza kufunga tena maisha ya watu. Jambo lingine, kuna watu wanaingia makanisani na wanampenda Mungu, lakini udunia umewafunga, bado ni wazinzi. Na wakisikia neno la Mungu wanachomwa mioyo yao. Baada ya muda wakitoka, wanatoka nje ya ndoa zao. Jambo hilo ni chukizo kwa Mungu. Wakiangalia wanawake wengine nje kule wanawatamani kuliko wake zao. Jambo hilo ni chukizo kwa Mungu. Unapenda mwanamke mwingine kuliko kupenda mke wako. La mwisho, kuna watu ambao siku za nyuma waliua watu na hakuna mtu aliyekujua, na wamejaribu kuingia makanisani, hakuna amani. Umehangaika ili na ili moyo wako unatabika. Mungu anaambia mtu huyo na wengine ambao waliua kwa kukusudia, hao kama waliua watu kwa kukusudia siku za nyuma, ama kwa njia ya uganga, ama kwa njia hivi hivi, kwa kutumia hila kaua watu, mwaka huu hautavuka, utakufa. Maana imekuwa chukizo kwa nani? Kumbuka Mungu anatakasa Meru, hataki uovu. Sasa sije kaniinukia mimi ukasema mimi nimekulani. Ni Mungu ndani yangu ndio aliagiza hiyo. Mwenye kuhukumu ni Mungu. Kuna watu waliua watu kwa mazingira wanaojua kabisa, ya chuki tu, umechukia tu na hasira za ajabu, ukaua mtu, ama ukatengeneza njia ukaondoa uhai wa mtu. Bwana anambia hao watu watakufa, na utaona mpaka itakapofika siku zinazokwenda kabla mwaka huu kuisha, utaona tu watakufa, na wenzao watawasema, huyu unajua kwa sababu fulani, utaondoka. Lakini kuna wale ambao kama alikuwa ni bahati mbaya imetokea, hata kama mtu hajakuona, kama unahangaika makanisani, hao watu wataingia toba ya muda mrefu, sio ya siku kadhaa. Tena kwa kunyenyekea na kutubu kila siku, maana damu ya mtu huwa inalia, damu ya mtu hainyamazi, na utatubu muda mrefu, maana ukifa na we kabla Mungu hajakurehemu, kizazi chako kitaharibika. Kwa hiyo Mungu anaambia wale ambao wanaingia kama kanisani lakini walifanyaga hivyo na wameanza kuhukumiwa ndani, utatubu muda mrefu, siku nyingi, ndipo akiona kile kitu ulichodhamiria, siku moja atakuja kukuwatokea na kukuambia mambo yapasayo.
Sio kitu cha siku mbili. Maana ulipofanya jambo kama hilo, watu wengi wameumia, familia zingine ziliumia. Saa ingine wamefanya hivyo kwa sababu tu ya kutaka mali. Fanya hivyo kwa sababu utajiri wako huwa mkubwa. Imebadilika. Anga limebadilika. Mambo yamebadilika. Si kama zamani watu wanatembea waganga na wanapewa masharti unayafanya na unaona unafanikiwa. Sasa imebadilika. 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 Kila anayejaribu namna hiyo, nenda popote ufipani, sijui wapi, nenda popote, mambo yamebadilika. Kija na hayo majini yanakumaliza wewe. Kija na huo uchawi wanakumaliza wewe. Na wengine wameharibu kwa njia ya uchawi, wameharibu vijana kwa kuwapa uchawi, lakini sio wakufa ghafla, wakuwamaliza pole pole. Wanawamalizaje pole pole? Wengine wamepewa kwenye uji wa ulezi. Unapewa kwenye uji, kunywa mwanangu, kunywa, unakunywa, unamaliza pole pole. Wengine wanakuja kuugua taratibu mpaka kifo. Wengine wanaharibiwa ufahamu wao kwa uchawi wao wa namna hii. Hawakumaliza saa hiyo, wanakupa vitu vya kufisha. Na watu wengi Mungu ananiambia wametumia mbinu hiyo ili wao wasijulikane haraka. Kwa wanafanya uchawi wa namna hiyo. Tutang'oa hiyo roho. Na atakapoomba mtu awaye yote aliyopewa uji wa ulezi, aliyologwa kwa njia hiyo, tutakapotoka hapo takuwa mzima na fahamu za watu zitarudi katika hali ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inanifundisha na niambia hivi. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4. Efeso sura ya 4. Ndio maana nikamwambia leo nafanya summary ya kile ambacho Mungu anataka kwa siku tatu aongee kwa undani. Sura ya 4 kitabu cha Efeso, ukisoma mstari wa 8 anasema hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Nachotaka kusema nini? Mungu anapotaka kuibariki nchi kama nchi, anapotaka kubariki eneo kama eneo, anapotaka kubariki wilaya kama wilaya, anapotaka kubariki mkoa kama mkoa, sikiliza, anaangalia kwenye ulimwengu wa roho hatima ya watu, kwa nini hawasogei, hawaendi? Anaangalia watu walioibiwa nyota zao. Watu walioibiwa nini? Nyota ni vipawa, vipaji ambao Mungu alimuumbia mwanadamu. Ndio maana Yesu anatufundisha alipopaa, manake siku ile alipokutana na wanafunzi wake Galilaya baada ya kufufuka, si akapaa kwenda kwa Baba? Lakini Biblia bado inaniambia alipopaa juu alikutana na vitu vingine. Alikuta, maana kuna ufalme, kuna falme nne katika anga. Ukiacha kuzimu mahali shetani amefungiwa, kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza hili, kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Hizo ni pea ziko kwenye anga. Kwa hiyo ndio maana watu wa Mungu wanaojua kukaa kwenye maombi wanaelewa. Ukikaa muda mrefu kwa maombi, ukitaka kwenda kwenye ulimwengu wa roho kwa Mungu juu, lazima utakutana na competition hapa juu. Na kama ulikuwa hujaongozwa na Mungu, ama maombi ya siku nyingi hujaongozwa na Mungu, ukifika hapo zile roho ndio zinachanganyaga watu, zinajifunua kama Mungu, maana ziko pea mbalimbali. Naposema wakuu wa giza hili, hao ni wakuu wanaongoza nini? Wanamiliki nini? Maana wanaitwa wakuu wa giza, sio wakuu wa nuru.
Alafu wanaitwa wafalme. Hao wafalme wanatawala nini? Sasa wanaelewa, unapopaa katika maombi roho yako iwe na nguvu, mwili wako unapokuwa dhaifu, kama Mungu alimekuongoza kwa Roho Mtakatifu, maombi labda siku 5, 7, 8, 10, 20, 20, unapokwenda kwa uongozi wa Mungu ndio unakutana na zile falme. Na ukipita hapo ndio unaenda kwenye kiti cha enzi. Ndio maana imeandikwa kwa kina Danieli. Danieli anakaa anataka kumsikiza Mungu, lakini hata yule malaika aliyotumwa na Mungu alizuiwa na zile falme. Sasa zile falme ndio zinaharibuki wanadamu. Wale wakuu wa giza ni wakuu wa giza ndio wanaotiaga giza huduma za watu, familia za watu. Na wengine unakuta wachawi kama hao wanaporuka kwa msaada wa wakuu wale wa giza, wale wafalme, wanaenda kwenye maboma ya watu. Mtu ambaye alikuwa ni tajiri, mtu ambaye amejitafutia mali yake, mtu ambaye maisha yake yanaenda vizuri na watoto wanaenda shule. Hasa kwa sababu wale wachawi wapo, wanaenda kwenye ile boma, wanaenda kunena mambo ya mabaya, wananena roho ya maskini. Wananenaje maskini? Wanatangaza, wanatoa nabii wao kwenye ulimwengu wa roho. Wanaachilia zile roho. Wanasema hata kama sasa ni tajiri, sasa maisha yako yanaenda, tunataka ubaki kama maskini wengine, urudi kuwa maskini, urudi chini kuwa maskini. Baada ya muda wanaachilia mikosi, wanaachilia balaa. Baada ya muda unasafiri na fuso yako kwenda Dar es Salaam, unasikia imeanguka. Unasafiri kwenda, unasikia kuna kitu kimetokea. Unaambia watoto wako wamekuwa hivi. Wanatengeneza balaa na mikosi. Lengo nini? Urudi kuwa maskini. Na watu wengi sana wameishi maisha ambayo si maisha yao. Maisha ya laana ya aibu, laana ya kukoseshwa, laana ya kuharibiwa njia zao. Wachawi wanapata nguvu kwa sababu hiyo ile anga linapojitengeneza ama lipokaa. Yesu alipopaa juu kwenda baba yake kuipeleka damu yake iliyomwagika msalabani, siku ile alipofufuka na wanadamu wakamuona kila mahali. Siku alipokuwa anapaa, Biblia inasema alipopaa juu hakwenda straight kwa Mungu, alifika kwenye anga akasimama. Anasimama ni akaangalia ulimwengu wa roho wa giza, wafalme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya. Alipoangalia utawala wa namna hii, akakuta wameiba vipaji vya Mungu, nyota za wana wa Mungu aliyewapaga wanadamu. Unajua alichofanya? Akawanyang'anya, akafanya nao vita, akateka mateka. Ukisikia kuteka mateka, maana yake alifanya vita, akawashinda, akachukua zile nyota, akachukua vile vipawa, akarudisha tena kwa wanadamu. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo anaporudisha wanadamu, ndipo fahamu za wanadamu zinaweza zikasensi, zinaweza zikafikiri, zinaweza zikawaza kama Mungu anavyotaka. Maana Mungu alimuumbia mwanadamu kitu cha ajabu sana. Hakumuumba tu na akili ya kimwili, anaachilia na kipawa. Ndio maana anasema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Hata kujazwa na Roho Mtakatifu ni kipawa. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana hata Paulo anaongea siku ile walipojazwa na Roho Mtakatifu pale Yerusalemu, Yesu alipowaambia mtakaa humu mjini mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Maana yake watakapojazwa Roho Mtakatifu tunaenda sawa si sawa? Sasa walikaa hapo siku ile wanajazwa na Roho Mtakatifu, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, makabila ya kila namna yalikuwepo pale Yerusalemu. Waelami, wa Mesopotamia, Wakrene, Wayahudi wenyewe na watu mbalimbali sijui wa Libya na wapi. Biblia inasema hivi, wakawasikia watu hao wanaonena kwa lugha. Kila mtu ananena kwa lugha, lakini kumbe anasema Kikrene, anasema Kilibia, anasema Kimesopotamia. Wakashangaa, sema huyu Myahudi anakuwaje anasema Kisopotamia? Alafu anasema ni wanatangaza matendo makuu ya Mungu. Ndipo wakasema hivi, tufanyeje ndugu zangu? Maana wakachomwa mioyo yao. Tufanyeje na sisi Bwana tupate kipawa hichi? Petro wakati amejaa Roho Mtakatifu akasema hivi, tubuni mje mrejee, ili zije siku za kuburudishwa kwa kuwako Bwana. Asema nanyi mtapokea kipawa hichi cha Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu anaitwa ni kipawa. Kwa watu wengi pia wameibiwa nyota zao, wanapotembea maisha yao yanapelea, maana wamenenewa maskini na familia zao zimenenewa maskini. Ndio maana Mungu akanirudisha kwenye viwanja hivi ili kuja kulitangazia ili anga. Na wewe uliyefika, asante kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya maisha yako. Uliofika mahali hapa, unaweza kunitazama jinsi unavyoweza kunitazama. Niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Unaweza kaona wewe si wa thamani. Mungu ni wa thamani maana amekuweka. Na kama si wa thamani, yu wa thamani kwa sababu ya kizazi kinachoendelea kuwepo duniani. Mawazo ya Mungu ni mapana kuliko dini zetu. Mawazo ya Mungu ni mapana, maana Mungu ametuweka kwa ajili ya utukufu wake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni kama ni mali ya Bwana. Maana yake mchungaji, mlezi wa nchi ni Mungu mwenyewe. Unajua natamani kusema kila kitu, lakini Mungu ananiambia leo weka summary ya yale ambayo nataka kuanzia kesho ya tangaze. Na mimi nimekutamkia na nimekutangia wazi kabisa, wachawi hawana nafasi ya kuishi na uganga wao. Ndio wanatupiaga taro ya zinaa, wanasumbua mawazo ya watu, wanakamata fahamu za watu. Wengine wanaenda kwa waganga kukamata nafsi za watu. Mungu hawezi kutawala giza na nuru pamoja. Haiwezekani. Haiwezekani. Mungu ni Mungu mwenye wivu Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi namtii Mungu kwa sababu najua faida yake. Najua heshima yake. Na wanaelewa. Kabla wao hawajasikia haya ambayo naongea, wao wameshaelewa. Wanaelewa na mipango na mbinu zao walizokuwa wanazipanga. Wanaelewa na yule nyoka waliomweka kwenye ule mti ili angalau mtu agongwe kuharibike mkutano. Wanaelewa. Wanaelewa. Ndipo wataelewa mtu huyu ameitwa kuwa nabii, si wa taifa la Tanzania, ni juu ya mataifa. Wanaelewa. Wanaelewa vitu ambao walitaka kuvipitisha wenye nchi nilivyovitangaza nyuma. Kuanzia mafrimason tangu nilipofanya hiyo vita, wanaelewa walivyonijia kiulimwengu, wao walivyonijia kutoka Uturuki, wanajua walivyonijia kutoka Uarabuni, wanajua vita walivyokuwa wananitafuta ya mauti, wanajua ujinga wao, hawajajua mwanadamu huyo amepewa, anapewa mamlaka na nani. Kama Mungu asingeniruhusu, vita vya kiroho ni mbaya, huwezi kushindana na mafrimason, ndio wanaotaka kutawala dunia. Hawajaelewa, walihangaika na mimi baada ya muda. Niseme nisiseme Bwana? Ni kwa vile hujajua. Hujajua aliyesimama mbele yako Mungu amempa neema gani. Ni kwa sababu najua ni ndugu yetu, ni mwanadamu mwenzetu, ni kaka yetu, ni wa taifa letu. Lakini ndio Mungu anawekaga vitu vya tofauti. Sema amina. Hawajaelewa. Wanaelewa nchi wakati walikuwa imeitoa kafara kuzimu. Wanaelewa. Wanaelewa Mungu aliponipa maagizo ya kufanya. Wanaelewa. Wanaelewa alivyonitafuta nafsi yangu ili nife kwa kila mtego. Wanaelewa. Wakati Mungu ananiambia sasa shughulika anga hili, nataka kupambana na mafrimason. Wanaelewa walivyokuwa matisho ambao hata makanisani hawahubiriwi, maana ni hatari hawa watu. Wanaelewa walivyoshushwa na wakubwa wao wakafa moja baada ya mwingine. Wanaelewa. Wanaelewa. Nimekuwa kinywa cha Mungu Tanzania. Wanaelewa. Wakati wao hawajui, na hawajui mataifa mengine kwa nini Tanzania corona imeondoka, hawaelewi. Nataka nikwambie my friend, sema amina. Ndio maana Mungu alinipa ujumbe wa corona. Na angalia hata watumishi nilionao, Mungu awabariki sana. Wameelewa agano nililoliita, nililopewa. Wanaelewa, siongezi neno wala sitaki sifa ya mtu. Maana hivi vitu ni vigumu. Hivi vitu sio vya kujiproud. Ndio maana nikisimama mahali hata sisemagi mimi ni Askofu Sumbe. Wanaelewa. Ukipewa maagizo ya nchi, ukipewa maagizo ya kupambana na falme, vitu ambavyo viliwekwagwa kabla hata mimi na wewe hatujazaliwa. Kuna maagano yaliyofanywa. Alafu Mungu anaenda kukutumia kirahisi, alafu vinatokea, vinatikisika. Kama hujaandaliwa rafiki, unaweza ukapotea dakika.
Elewa mitego wanaotega. Maana sauti ya Mungu ingeondoka ndani yangu, wangeniweza dakika moja. Elewa. Saa hiyo Mungu akaniambia, corona, kuna ugonjwa mbaya utatoka mashariki ya mbali, utakuja kuua dunia. Mungu akaniambia, umesikia? Nikamwambia ndio. Nikamuuliza, sasa nifanyeje? Akanyamaza. Nikakaa zaidi ya miezi 6, akaja akanitokea tena. Akanieleza. Akaniambia nitakuja kukupa ujumbe. Saa hiyo corona ikatokea China. Alafu Mungu akaniambia corona nini? Akaniambia corona ni mafrimaso waliotia saini ili wanadamu waje wafe kama sehemu ya kuchukua sadaka zao. Akaniambia nitakutumia Tanzania kutangaza hii kitu, alafu mtaomboleza. Kuna milango ambayo imesababisha Tanzania na ije iangamie. Milango yenyewe ni kuna watumishi niliowaita kusimama kama nguzo juu ya taifa hili, ili napotaka kupita jambo lote baya niseme nao, lakini wameshaharibiwa. Akaniambia nitasema na wewe, lakini lazima utakusanya watu na nitakusaidia kupata vibali, maana serikali haitaki wakati huo. So nakumbuka. Akaniambia utasema, vinginevyo usingeweza, hutaweza corona kama nisingekuandaa gharama kubwa. Ndio maana nilikuandaa kwa ajili ya Freemason. Ile anga lilipigwa la Freemason, halipo mimi nimetawala. Kwa tofauti yake, corona haitaingia wakati ambapo utafuata kama mimi ninavyosema. Kwa nini? Kwa sababu si kwa sababu tu mko tofauti na mataifa mengine, ni kwa sababu ni ulianza kushughulikia mafreemason kabla. Na zile CD zilienea, tukarusha kwenye Channel 10 kila siku ya Ijumaa na marudio Jumamosi. Watu wengi wanaangalia juu ya Freemason inavyounganika na roho za mizimu, inavyotenda kazi, inavyoweza kuua vipawa, vinavyoweza kuua huduma kwa kupitia pesa zao, mali zao zinazonointiwa kutoka kuzimu. Wakaua huduma za watu nyingi, zikachukua vipaji na nyota za watu zikakaa nazo angani, ambazo Yesu alimnyang'anya. Sema alipopaa juu aliteka mateka, akawanyang'anya vile vipawa akawapa wanadamu. Wamerudi kwa njia ya kusaidia makanisa, wakaoa vile vipawa kwa kuwapa fedha zao. Na sisi watumishi walio wengi hawaombi Mungu. Ukishapewa pesa ni baraka tu, wabariki bariki. Kumbe unanyang'anywa cha thamani, unaachiwa matatizo. Sikilize, watu wengi wameuawa na namna hii na mbinu za Freemason. Watumishi wengi waliokuwa na nguvu ya Mungu waliuawa kwa mbinu za namna hiyo. Nitakutajia chache. Huduma nyingi zimeuawa namna hiyo. Tukabaki tunabenga dini zetu. Mwili wa Kristo hakuna. Ukisimama labda wa dini yako, watakusikiza sikiza. Lakini dini zote mwili wa Kristo hakubaliki kabisa. Bwana akaniambia, nikaandika barua. Asante Rais alisema watu waombee nchi. Akachukua nafasi hiyo, tukaandika barua kwenda polisi. Fika polisi, viongozi wangu walioenda wakafukuzwa. Ambia nyinyi hamuoni corona, alafu mnasema mfanye mkutano, mna balani. Wakanipigia simu, anakataa. Kaambia sasa fanye, labda twende kwa mkuu wa wilaya. Nendeni kwa mkuu wa wilaya. Wakaenda kwa mkuu wa wilaya. Huyu mkuu wa wilaya Mungu ambariki sana. Akasema kwa sababu ni mkutano wa maombi, wakafanya. Mkuu wa wilaya akaandika barua. Tulipopewa kibarua kwenye uwanja pale Ngaramtoni wa shule ya msingi, watu wa afya wakaja. Wasema hata kama mkuu wa wilaya amewapa barua, yeye sio mtu wa afya, yeye ni mwanasiasa na ni mtu wa serikali, lakini haitakiwi hii hapa. Sasa labda muende tu kule kwenye makanisa yenu. Nikamwambia hata hiyo naye ni nafasi, asante Yesu. Tukakusanyika, nikanena lile ambalo Mungu alinipa, tukatubu kwa ajili ya nchi hii, Tukatubu kwa wale waliokosea njia ya Bwana. Tukamlilia Mungu siku tatu. Na zile CD zilirushwa kwenye redio, kwenye TV. Mungu akaniambia nchi yote itakaposikiliza ujumbe huu ndio nitaiondoa corona. Nataka niwaambie leo inaiona corona. Corona bye bye. Corona bye bye. Lakini siri yake hukujua. Nilikuwa napambana na mafreemason life. Wengine wananipigia simu. Ndio maana leo kinipigia simu kwa namba ambayo sijasave kwangu, hata kama ni mchungaji wangu sipokei. Sio kiburi. Walitaka kunimaliza. Wakanishindwa kiroho, wanakuja kimwili. Wana balaa blue. Mmoja akanipigia ananiambia, wewe ndio Sumbe. Sauti yangu, wewe ndio Sumbe. Si ilikuwa ni lijini lenyewe. Wewe ndio Sumbe. Nikamwambia naam, ndio mwenyewe. Wewe kwa nini unaingilia kazi zetu? Kazi zetu inakuhusu. Naambia wewe Sumbe, mimi Freemason. Kwa nini unaingilia kati? Nikamwambia kwa jina la Yesu na zitaharibika. Sema na wewe tutakuwa. Naambia hafi mtu hapa. Sema amina kama unanielewa. Nikapata moto. Mungu ananiambia wewe acha moto wako wa kimwili. Kaniambia zima hiyo simu, acha moto wako wa kimwili. Unajua kuna wainjilisti wengine ka moto kanawaka kumbe ka nafsi yake. Nikamwambia we, twende kwa utaratibu wangu ndio utakuwa salama na hii dunia. Hii dunia ina balaa blue. Wana mbinu nyingi. Wana mbinu nyingi bana. Hey. Lakini hakuna rangi wameacha. Mungu ananiambia simu yoyote ambayo hujasave usipokee. Na mimi sipokei. Afadhali nilaumu lakini ibaki salama. Hey, mbingu ni ya Mungu bwana. Na mimi nataka nikae siku nyingi huku duniani mwakilishe Mungu. Siku moja nikapate taji mbinguni. Sitaki mchezo bwana. Sema amina kama unanielewa. Watu wengi wamekufa kwa sababu wanaona aibu. Aibu imeua watu. Wewe Mungu anakuambia hivi, wanasema sasa watanielewaje? Si waelewe hivyo hivyo. Wataelewaje? Watakuwa. Wanapewa tu roho yako inakataa, sema sasa nitaelewaje nisipokula? Watakumaliza. Wanadamu wana balaa blue. Wanadamu kiboko yao ni Mungu tu. Sema amina kama unanielewa. Wakaharibu na huduma zetu, wakaharibu na wachungaji wengi. Unajua wanaharibuje? Watumishi wengi wameharibiwa na maajenti wa shetani, na huduma nyingi zikawa mapoza. Wanaharibuje? Uko tayari nikwambie? Nataka nikwambie ile nimalizie hapo. Sema amina. Sema amina kama unanielewa. Ngoja nikwambie. Maajenti ni mawakala wa nani ndugu zangu? Mawakala wa nani kanisa? Wakala wa shetani. Na maajenti ni muunganiko wa roho ya shetani ndani ya mtu. Kama vile Mungu ni roho, ni muunganiko, anakuja kwa Roho Mtakatifu ndani ya nani? Ndani ya mtu. Ndio maana akawa mtumishi, ndio maana akawa mtakatifu. Hasa walipokuwa wanaliwinda kanisa la Kristo, makanisa mengi yaliyokuwa yanatembea na Roho Mtakatifu, mahali popote Roho Mtakatifu akianza kutembea ndani ya kanisa, kuzimu unaharibu kazi zao. Na ukianza kuharibu kazi zao, wanaanza kukuplan kuja kuzima huo moto. Wanaweza kafurahi tu, kumbe tayari vita ndio vimeanza. Watumishi wanaelewa. Bwana asifiwe. Watumishi wanaelewa. Kwa hiyo wanapokuja wanajipanga. Anaweza kuja mwenye uwezo kidogo, alafu anaangalia hali yako ilivyo. Kama akiona mtumishi chakula ni cha shida shida, wataleta chakula. Na hicho chakula humuulizi Mungu. Wewe unabugia tu, asante Yesu, haleluya, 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 haleluya. Kwisha. Vinaua. Kinachouawa hufi kimwili, unauawa kile cha nini? Cha ndani.
Kipawa kile ndani, uungu wa Mungu unayejifunua ndani, hicho tu, hawana shida nyingine. Ukishakufa basi wanasema hilo achana na mapoza, wanatafuta mwingine. Moto unawaka wapi tena hapa? Moto wawaka, moto wa Yesu wapi? Hapo wanaanza kwenda, wananyemelea. Mimi nimekuja niombee, mtumishi wa Mungu, nimekuja niombee. Wanyenyekevu kama nyoka. Nyoka kama hujamgundua yuko hapa, analetaga shida. Ametulia kimya. Mpaka mgundua huyu ndio nyoka, ndio anaanza machachari. Mungu atusaidie. Wengine walipamba tu madhabahu ya kanisa. Na wewe kwa sababu muombi Mungu unaona nimeletewa vitambaa kama hivi pamba. Nani amepamba? Mama fulani, kaka fulani. Mungu ambariki kabisa. Mungu ambariki. Anaua madhabahu. Wao wanapambana na ule moto kwisha. Wengine walitegewa mitego wanapoingia kanisani kwa sababu hawaombi, hawafungi na kuomba. Lakini sio nyie watumishi wengine. Nyie mko vizuri. Na kama mna udhaifu basi kila mtu anajua roho yake. Sasa mimi nitasemaje? Kila mtu anajijua. Ndio maana kanisa tunatakiwa kuomba sana juu ya makuhani, watumishi wa Mungu. Sana. Sana. Kutengwa na Mungu rafiki sio ufahari. Ni kilio. Ni kilio. Ni kilio. Unalia nini? Kutunza kile Mungu alichoweka. Leo watu wengi wamenyang'anywa hicho. Ndicho kinachofanya Kristo atawale kwenye makanisa. Ni hicho ulichopewa. Sio theology ya kusoma. Ni hicho ulichopewa. Ndio kinabadilisha ulimwengu. Sio maandiko matakatifu. Ni Roho wa Mungu anayeleta kile ushirika. Ile unaposema mapepo yanaharibika. Hata kama amejificha yanapiga kelele. Elewa, sio ni kitu ambacho Mungu ameweka huku. Sio kwa sababu umewekewa mikono, tumesoma, umepata cheti ulicho, ndio hicho. Sio hicho. Sio kubezi na maandiko. Maandiko hayatuwezi kutusaidia. Ndio maana sasa vitabu, mtu mmoja siwezi kumsema Afrika, alikusanya Biblia akazichoma moto. Anataka kuwa Kristo. Lakini Biblia zimeisha. Huwezi kushindana na Mungu. Unaweza ukachoma hiyo Biblia hata ukalala naye, kama Mungu hajahusika ni bure. Itakuwa miungu yako tu. Ndio maana unapoomba watumishi wanaelewa, unaomba unamlilia Mungu. Unapolia, kwa nini unalia na una Biblia? Unataka neno linalotoka kwa Mungu. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Huja maana yake lije special. Hata kama litakuja kusema Mathayo 4:4, lakini lije. Hata kama kuja kusema Ufunuo 12:2, lije kutoka juu. Ndio linaleta na ufunuo, linaleta na nguvu, linaleta na mamlaka ya Mungu. Hilo unapokuja kulisema sasa ni Mungu anasema kutoka ndani yako juu ya roho za wanadamu. Anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Inategemea aliyetengwa. Anaposikiliza kutoka mbinguni, alafu anapewa na ufunuo, anaposimama anakuwa sio la kwake lile neno, anakuwa Mungu ndani yake, anamtumia kama chombo, na hilo neno linaenda kwa watu. Linapokwenda kwenye mioyo, hata kama wana ushirikina, hata kama wana nguvu mbaya, hata kama wana roho ya asili, zinaondoka zenyewe, maana lile neno ni Mungu, linaenda ndani ya roho zao. Kanisa haliwezi kutulia likawa na tabia ya Mungu kwa sababu ya maandiko. Litakuwa na tabia ya Mungu kwa sababu una neno la Mungu. Sema amina kama unanielewa. Hasa shetani alijua akawaua watu, wakabaki na maandiko, wakabaki na sheria ambayo haisaidii. Kwa wengine walipamba madhabahu wakaua madhabahu, na wengine wakawa wagonjwa, maana wanakanyaga mahali hapo, wamenuzia vitu vyao. Biblia inasema shetani halali isipokuwa ametenda madhara, hawapumziki isipokuwa wametenda nini? Madhara. Sawa sawa na Methali sura ya 4 mstari wa 7, mpaka wametenda madhara. Bwana asifiwe sana. Mungu akawa ananikumbusha, ananiambia wanapaswa watumishi wangu hao watu wa kufunga na kuomba, hata ukiletewa zawadi. Unajua si kila anayekuletea zawadi Anakupenda. Nikiletewa zawadi hata kanisani na mshirika, nitaiombea. Maana sikiliza, unaweza ukawa unampenda, lakini sasa kumbe amesukumwa na ufalme mwingine, hajawa na kiwango kama cha kwako. Na wengine wanaleta zawadi wanajijua wao ni maajenti, na wengine wanaleta lakini kumbe wamesukumwa, wanafikiri ni Mungu, kumbe wamesukumwa na ufalme wa giza. Lengo nini? Kumtafuta pastor, kumtafuta huyo mtumishi. Kwa nini? Ameleta tabu kwenye anga fulani. Sasa usipoelewa hiyo, ukafiki na wewe ukakaa duniani kwa cheo kama tu mtumishi, hey, rafiki, hautaenda. Maono yataiuawa. Itabaki tu sema niliitwagwa, ilikuaga, halafu na wivu we. Unataka uwe mkubwa, uwe mkubwa ndio unaharibika. Pungie mkono wako namna hii. Sisi ni watu wa thamani. Mungu anapokuja kupigana vita, anaangalia mpaka kizazi chako cha pili. Anaangalia msingi wako. Naomba tafadhali njoo niombe. Kwa sababu umeona sijataja dini ya mtu, nimesema maneno ya Mungu. Ndio maana nimekupata mifano michache tu juu ya corona. Tanzania ni kubwa mara mbili ya Kenya na Uganda. Lakini Kenya hapo kila siku idadi ya watu wanakufa na idadi ya watu wa corona inapanda. Tanzania wakafikiri labda kuna vitu inaficha, hakutamna. Wao wanafikiri mchezo. Siku moja namwambia Mungu, hebu nifundishe Bwana, umeondoaje hii kitu? Hebu nifundishe. Na sasa mimi ni mwanadamu nataka nijue. Bwana kaniambia hivi, mimi nikiwa duniani mimi ni nuru ya ulimwengu. Ni sawa eh? Alisema nikiwa duniani yeye ni nani? Ni nuru ya ulimwengu. Alafu nikaona Tanzania nzima ameimulika hivi. Alafu giza ambayo ilikuwa inaletwa na shetani kupitia corona naona nakimbia. Akaniambia unaona nilivyoiatamia nchi? Nikamwambia sasa kuna madereva wanaenda Kongo, Saudi, Sudan, Burundi, wanapeleka mizigo Zambia. Sasa nao si wataleta. Asema sikiliza, nuru na giza ikae pamoja. Wanaweza wakaenda wakaanza kupata corona, lakini wanaporudi wanaingia tu Tanzania, giza linaondoka. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu. Alafu akaniambia unakumbuka? Nikamwambia ndio. Akaniambia umeona watoto wanakufa na corona? Anasema nchi yote pamoja na kwamba watu wanakufa, lakini corona sikuiruhusu kwa watoto. Alafu sisi nasema unanawa mikono unafanya hivi, watoto wenyewe wanaocheza ukutwa hivi, si wangeisha kama wadudu. Tunapaswa kumshukuru Mungu sana, watu wa Mungu. Mungu ametuacha kama vile mchezo tumeachwa. Alafu leo watu hawamjali Mungu, alafu watu wengine wanataka kuwa wachawi. Wewe labda sio nchi tena, hii kitu kimegeuka. Hii kitu imegeuka Bwana. Noa mikono yako wakati huu. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu kwa mara ya kwanza nimesimama tena kwenye viwanja hivi, na yale uliyoweka kwenye moyo wangu nimeyanena mbele za watu wako. Ninajua Mungu wa Ibrahimu, hawa ni watu wako na anga hili ni mali yako. Na mharibu mkuu wa anga na wale wachawi saba ambao kazi zao Mungu waliopewa na shetani ili kuharibu viumbe vyako, watu wako uliojiumbia kwa utukufu wa jina lako. Na sasa Bwana umetangaza vita dhidi yao kwa jina la Yesu Kristo. Wachawi saba, enyi wachawi saba mliokamata ili anga, anga la Meru, anga la King'ori, ninawaamuru kutoka sasa, njia zenu zimeharibika, hamtasimama tena, hamtaharibu tena vijana, hamtaharibu vijana wa kike wala wa kiume, hamtaharibu maboma ya wanadamu, hamtaharibu huduma makanisani, hamtaharibu ndoa za watu wa Mungu. Haribika ninyi nguvu ya wachawi, haribika nguvu ya waganga, Haribika roho za magonjwa, haribika roho ya faraka. Mlionena juu ya maendeleo, mnakataa maendeleo yasiwepo, hata kwenye serikali, hata mipango inapopangwa, ninyi mnakataa maendeleo. Tunaharibu hiyo roho ya kichawi, tunaharibu hiyo roho ya mauti, tunaharibu kwenye anga hili, tunaharibu kwenye ardhi kwa jina la Yesu. Mliowafanya watu maskini, mliowafanya watu kicheko, kwa jina la Yesu, achilia anga hili, achilia njia za watu, achilia maisha ya watu, achilia uzao wao, achilia ndoa zao kwa jina la Yesu. Kila roho iliyopambana kwenye ndoa na kudhoofisha wanawake ili wasiwe na haki juu ya maboma yao mbele ya waume zao, na achilia nguvu ya kupata kibali, wapate kibali. Hizo tofauti ziondoke, tofauti za faraka ziondoke, tofauti za faraka ziondoke kwa jina la Yesu kwenye hilo anga, kwa jina la Yesu kwenye hilo boma, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Wale waliologwa, e Bwana, wakategeshewa kwa njia ya vyakula ili kuharibiwa ujana wao, kuharibiwa njia zao, ili wagonganishwe na wazazi wao, ili waonekane hawafai, ili wapate laana ya wazazi. Baba, naungama mbele za uso wako Mungu, nakataa hiyo laana. Waliogonganishwa na nguvu za wachawi, waliogonganishwa na nguvu ya kuharibu misingi ya boma, kwa jina la Yesu Kristo ali hai, achilia maboma ya watu, achilia wale vijana. Hawataharibika kwa bangi, hawataharibika kwa ulevi, hawataharibika kwa njia yoyote. Na kamata fahamu zao na zitakasa kwa jina la Yesu. Baba, naomba umiliki anga, achilia damu yako Mungu, takasa anga hili ili watoto wako wafunguliwe na mateka wa kila namna waondoke, walioibiwa nyota zao, walioibiwa vibali vyao, Baba, na virejesha kwa jina la Yesu. Narejesha vibali vyao, vibali kwa ume zao, vibali kwa wazazi wao, vibali kwa watoto wao, vibali kwenye huduma zao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Enyi maajenti, nguvu ya roho ya maajenti mliopanga plani kudhoofisha makanisa, kudhoofisha huduma, kwa jina la Yesu Kristo na haribu hiyo nguvu, haitasimama tena, ikajulikana waziwazi, na mfukuzo kwa aibu, na mkataliwa mchana kweupe, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maajenti waliofunga milango ya huduma, wakanena mabaya juu ya huduma, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana kuna watumishi ambao wameandaliwa kwa njia nzuri ya Mungu, wamekuja kuharibiwa kwa namna hiyo. Na wengine wako wazuri ambao Mungu amewafunika, lakini jamii haiwaoni. Wamefunikwa na hilo giza, jamii hawawaoni, watu hawawaoni kama ndio makimbilio ya mahali hapo. Wamefunikwa, wasema wasionekane hawa. Na wafungua kwa jina la Yesu. Nafungua hivyo vibali kwenye anga lao, anga la makanisa yao, anga la huduma zao, na watu waone, na watu wasikie, na watu wafunguliwe. Wanapokwenda wakae, wanapokwenda wastawi, wanapokwenda walelewe, kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Baba, asante. Asante Bwana, maana unarejesha vipawa vyao. Asante Bwana, maana unarejesha nguvu zako za mwanzo juu ya watumishi wako. Adui, achilia milango ya watumishi wa Mungu, achilia baraka zao, achilia maono yao, achilia uliowategea hayo maono, achilia kwa jina la Yesu Kristo. Wamepakwa mafuta kwa jina la Yesu. Roho ya wivu na hila, roho ya wivu na hila, roho ya hila, ondoka ndani yao, ondoka kwenye anga lao kwa jina la Yesu. Achilia utawala wako Bwana kwenye anga zao, kwenye maboma yao. Maadui na watangazia kutoka sasa, umauti wafuatilie. Umauti mliotaka kwa watu wa Mungu, mliotaka Kwenye makanisa, mliotaka kwenye ndoa, mliotaka kwa vijana, umauti wafuatilie na wafutilia mbali kwa jina la Yesu. Hamtasimama, hamtaishi mpaka mtakapotubu kwa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu na wanyang'anya vibali, hamtawazuilia tena njia zao, hamtawagonganisha tena na maisha yao. Jesus. Jesus. Kama we ni mgonjwa, kama ni mgonjwa umekuja mahali hapa, nataka usonge hapa mbele. Kama umekuja ni mgonjwa, nataka nihitimishe kuomba na wewe. Hata alikuwa anashangaa Mungu ananiambia nakurudisha tena Meru kwa sababu wale watu wamenitangaza mimi, wamenishuhudia mimi. Kwa Mungu anajua mioyo yetu. Sisi ni mali yake. Watu wanaweza kukutafsiri wanavyotaka, lakini wewe ni mali ya Mungu. Unaweza usiwe na thamani kwa watu wengine wabaya, lakini wewe ni mali ya Mungu. Anavyoangalia ni tofauti na sisi tunavyoangalia. Daudi anasema, tayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anajibu anasema, msaada wangu utatoka kwake Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Ishara ya kuinua mikono yako juu ni ishara ya kujua kwamba wewe uliumbwa na Mungu aliye juu mbinguni. Yeye ndio alikuweka wa jinsia ya kike, wa jinsia ya kiume. Yeye ndio aliyekuwekea viungo vyote ambao sasa vinajulikana wewe ni mtu. Na yeye ndio anayejua kuponya. Yeye ndio anayejua kuponya. Usihofu juu ya Mungu aliyekuumba. Yeye ndiye aliyekula gharama kumleta Yesu. Hakuna mtu aliyemwomba mlete Yesu aje atusamee dhambi. Yeye ndio alikula gharama kumleta Yesu. Inaonyesha jinsi ambavyo anafuatilia uumbaji wake. Kwa hiyo sasa, inua mikono yako. Kuna mambo mengine huwezi kumweleza mtu. Ukimweleza mtu utayakuta mtaani, lakini yanakuumiza ndani kwa ndani. Unatamani ufikie mahali, lakini nataka nikwambie, Mungu anaenda kurudisha hali yako. Kama ujumbe wetu uliosema, Mungu anaenda kurudisha hali yako. Baba, katika jina la Yesu, tazama hawa ni watu wako, wametii wito wako wa kuja kukusikiliza, na tangu mwanzo wamekuwepo na utulivu wakakusikiliza Bwana. Nami nasema asante katika jina la Yesu Kristo. Kila mlango wa magonjwa, magonjwa, magonjwa yaliyotupiwa kwao ili wakataliwe na hali ya afya zao, ili wakataliwe na baraka zao, ili wakataliwe na maisha yao, ili mauti wajilie. Na kataa mauti, magonjwa, roho ya magonjwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribika nguvu ya magonjwa, magonjwa yaliyokaa muda mrefu, magonjwa yaliyokaa kwenye ufahamu, magonjwa yaliyokaa kwenye viuno, magonjwa yaliyokaa kwenye mgongo, kwenye figo, magonjwa sugu, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya majini, mapepo, mauti. Kwa jina la Yesu, achilia miili ya watu hawa, achilia njia zao, achilia viungo vyao kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Out! Out! Mguu wako, chini ya mguu wako, mguu wako ulikuwa na shida kwa chini, Mungu anakufungua mguu wako katika jina la Yesu. Mwingine anafunguliwa mkono wake, mkono wako kwenye bega kwa ndani, unaona mkono wako kama umekosa kazi, kama vile mtu aliyevunjikaga muda mrefu umekataa kuunga. Mkono wako unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Naamuru uzima wa Mungu pite ndani yako. Waliofungwa na maskini waondoke, waliofungwa na laana ziondoke, waliofungwa na uchawi ziondoke, waliofungwa matumbo yao uondoke, magonjwa ya tumbo, Pepo tumbo, pepo tumbo, pepo tumbo, laana ya magonjwa, laana ya magonjwa, laana ya magonjwa, laana ya mauti, ondoka ndani ya watu hawa. Laana yote iliyotamkiwa, uliotamkiwa maisha yako, uliotamkiwa njia zako, uliotamkiwa uchumi wako, uliotamkiwa afya yako, uliotamkiwa ndoa yako, uliotamkiwa boma lako, laana ondoka juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Mikosi na balaa, mikosi na balaa, ondoka kwa watu hawa. Napoondoka watu hawa, unaondokana kwenye anga lao, unaondoka kwenye nyumba zao, unaondoka kwenye mashamba yao, unaondoka kwenye haki yao, kwa jina la Yesu Kristo. Mikosi na balaa iliyonenewa kwenye mageti ya kanisa, kwenye maanga ya kanisa, na wale madevil worshiper, na wale waabudu shetani, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, out. Natakasa ya maanga, natakasa na mwili wako, natakasa na maisha yako. Nafungua fahamu wako usifungwe tena. Nafungua watoto wako wasifungwe tena. Magonjwa yaondoke kwako, na kutenga na magonjwa, na kutenga na magonjwa, magonjwa ya kurithi. Naona magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi. Out! The mighty name of Jesus. Magonjwa ya kurithi, mateso kwenye macho, mateso kwenye macho, ondoka chini ya mili hii kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa uzima. Na achilia uzima juu ya watu wako. Na achilia uzima kwenye miili yao. Na achilia uzima kwenye viungo vyao. Na achilia uzima kwenye hatua zao, kwenye anga zao, kwenye njia zao. Mikosi isitamkwe kwao tena, wala laana ya mauti isitamkwe kwao tena, wala umaskini. Bwana, na ng'oa roho ya umaskini. Kuna watu wanatembea wamekuwa wanyonge kwa sababu ya maisha, wamenenewa umaskini na roho za kichawi, na watu ambao walijipiga kifua wasema tutaona maisha yako yatakwenda wapi Bwana. Alafu wanapita, unapowaona moyo wako unapasuka, moyo wako unakuwa huna nguvu mbele yao. Hiyo ni laana ya maskini, ondoka juu ya watu hawa. Laana ya maskini uliotamkiwa, ondoka ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kakishike kikafanikiwe, chochote utakachokishika na kibariki na kukitakasa. Ile hatua ambayo walikuzuilia na tamko karuke, ukafanikiwe, ukawe hapo juu kwa jina la Yesu. Hilo pito ambalo umepita muda mrefu na kutangazia ukapite sasa kwa jina la Yesu, lisikufuatilie tena. Hayo mapigo, hayo mapigo, hayo mapigo uliopigwa muda mrefu, uliokataliwa muda mrefu, kwa jina la Yesu, mapigo ondoka ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu. Na achilia maendeleo yao ya kiroho, ya kimaisha, ya kifamilia. Naita umoja na mshikamano. Naita umoja na mshikamano, e Bwana. Naita umoja na mshikamano. Faraka iondoke ndani yao, faraka kwenye mioyo yao, faraka iliyonenwa kwenye mioyo yao, faraka iliyonenwa kwenye nafsi zao, kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako. Na wabariki na waachilia mikononi mwako wanapoelekea nyumbani. Na kwa wale ambao hawajampa Yesu maisha yao, naweza kainua moyo wako na mkono wako mmoja hivi. Kama hujampa Yesu maisha yako na nataka kuokoka, inua mkono wako tu. Inua mkono wako. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Na kutoka leo ninaomba unisamehe dhambi zangu. Na Yesu Kristo, unikubali kuwa mimi ni mtoto wako. Lifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike sasa jina langu katika kitabu cha uzima. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen.